Bado makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu amezidi kupigilia msumari wa moto hususani kwa Mbowe mara baada ya kuona sasa kama watu wanazidi kumpanda kichwani hivi. Amesema hivi mara baada ya kuweza kuzungumza na moja kati ya media hapa nchini Tanzania. Amesema kuna hoja zinasemwa kwamba haya mambo lazima tuyamalizie chumbani. Basically, hizi ni hoja za CCM za miaka yote. Mkizungumzia chumbani, haya ni mambo ya umma. Ni mambo ya umma, hayawezi yakaishia chumbani bila haya mambo kuzungumzwa hadharani. Mwaka 1983 na 1984 wakati wa mjadala wa kikatiba ya Tanzania, tusingekuwa na term limit kwenye katiba yetu. Najua kuzungumza nje kuna watu hawapendi, wapambe hawapendi watu ambao wana maslahi ya bwana mkubwa mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe kuendelea, hawapendi. Na mara nyingine kuna hatari sana hiyo ya mwaka 1984 ilimgharimu Aboud Jumbe uongozi rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, makamu wa kwanza wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa na makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar. Lakini ni hoja ambazo lazima ziungwe, nyingine mnaniambia zizungumzwe, zinazimwa ndani kwa ndani. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekizungumza Tundu Lissu mara baada ya kuonekana sasa kuna maneno ambayo yamezidi kuendelea kuzungumzika sana huko kwenye mitandao ya kijamii.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.